Na mimi kama nateketea, kuna hali ya kuungua.
Unaungua.
Huyu akasema mwacheni, yani nyoka anagaragara pale, yani anavyomwagiwa mafuta anagaragara, na mimi nipo chini nagaragara, naungua, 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 naungua. Yaani mpaka ule nyoka ametulia kugaragara pale alivyokuwa anaungua, na mimi ndo nikawa nimetulia. By that times na ufahamu wangu kila kitu kinaendelea hapo nakisikia vizuri, naelewa.
Mm.
Ule nyoka akatulia, yule shehe akasema kwamba mkateni vipande vitatu, akawa amemkata. Ila hali ya kukatwa nilikuwa siisikii. Wakamkata pale yule nyoka, wakarudisha kwenye ile kaburi ambalo walifukua mifupa. Wakarudisha. Wakaniambia unajisikiaje? Najisikia vizuri. Wakawa wanasema kwamba tunaondoka kinyuma nyuma. Yaani kutoka kule makaburini mpaka nyumbani tunaondoka kinyuma nyuma.
Kwa kurudi nyuma.
Kwa kurudi nyuma.
Na wewe wakati huo ulikuwa unaweza kutembea ama ulikuwa umebebwa kwenye ile
Naweza kutembea. Ile ngozi ilizikwa na yule nyoka.
uko sawa.
Niko sawa.
Akikuminya tena mtu miguuni ukawa unahisi sasa
Nasikia. Sasa mimi ndo nashangaa. Mbona miguu nilikuwa sisikii? Yaani kwanza nilivyosukuma pale nilivyokuwa nimelala, nilikuwa najisikia vizuri. Basi tukarudi kinyuma nyuma kweli, tukarudi kinyuma nyuma mpaka kule tukafika tukala. Sasa mama akawa ameumwa, anahisi ni pressure. Mama akawa anajisikia vibaya, akapimwa pressure imepanda sana.
homa. Mm.
Daktari akasema sasa huyu sio wa kutibu kwa mganga, huyu anatakiwa apelekwe hospitali. Yule tomboy na kaka wakawa wamepewa hela waelekee hospitali usiku ule ule.
Mm.
Tulipofika pale kwa pale tulikoshukia, wakachukua gari wakawa wameondoka, sisi tukawa tumebaki pale kwa mganga na yule daktari. Daktari akaniambia yameisha, utakuwa sawa, yameisha, utakuwa sawa.
Mm. Mm.
Nikamwambia asante. Yaani sasa nimemng'ang'ania tu yule daktari, nimemkumbatia tu afu najisikia uchungu nalia.
Mm.
Akawa ananiambia yameisha bwana, usio hivyo. Sasa hivi ni muda wa kufurahi, haya matatizo yameshaisha. Mama kweli kule alipewa bed rest kwa sababu ya kushusha ile pressure. Asubuhi tukalala vizuri, sikuota chochote, sikupata shida yoyote, tukalala vizuri. Asubuhi tukaenda kumuona mama na mama akawa ameruhusiwa. Yule mganga yule shehe akasema tukae pale about siku 3 tuangalie hali. Siku ya pili tukaenda mjini kununua vitu pale.
Yaani ulikuwa ulipona, ulikuwa mzima kiasi kwamba na wewe ukawa unaenda kumwangalia mama akawa mgonjwa. Yaani amekuleta wewe mgonjwa, lakini baadaye wewe ukaenda kumwangalia mgonjwa mwenyewe.
Mimi nikaenda kumwangalia hospitali.
Sawa.
Tukaambiwa huyu ataruhusiwa, kuna drip tulikuta pale inaingia. Tukaambiwa after this one mnaweza mka be discharged, mkaondoka. Tukasema sawa.
Mm.
Tukarudi pale na mama, yule dokta akawa ameenda tao, ameenda kununua vitu, akaja akapika pika pale, wakachinja chinja kuku. Tuka have fun na yule mganga. Kesho yake tena tukaambiwa kwamba ile mida tulioenda jana tunatakiwa tuende kule, kuna kitu tunaenda kumalizia.
Makaburini.
Kwa hiyo tukaenda, yani tukaenda kwa ile kwamba hatuendi tena roho juu, sijui kitatokea nini.
Mnaenda kufinalize.
Tunaenda kufanya mambo yawe sawa. Tukafika kule, akafanya fanya vitu vyake, akaniambia kwamba ni mshukuru wa marehemu ambaye mifupa yake ilitumika kuniamsha pale.
Umshukuru yule marehemu ambaye alifukua pale.
Walimfukua. Basi mimi nikamwambia marehemu kwa sababu mimi sijui kama wa kike au wa kiume.
Sawa.
Nikamwambia marehemu pale hivi hivi na hivi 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 na hivi, asante. Kama nilivyoelekezwa mimi nikafanya kwa sababu
Kanukuu kama ambavyo amesema dokta yule mganga.
kwa sababu uzima ndio ulikuwa unahitajika. Mimi nikamshukuru mganga, akaniambia mwambie hata kama asikuzuru asijisikie vibaya, sijui tumemfukua, ni matatizo mitihani ya dunia. Nikasema ambavyo nilikuwa naambiwa.
Kwa imani ya dokta huyo mganga alikuwa anasema hivyo kwa maana huenda ikawa baadaye huyo marehemu angekuja kukupa wewe adhabu kwa sababu kafukuliwa kwa sababu yako.
Kafukuliwa, yani hajastiriwa mwenyewe, akawa anasema maiti hapendi kuchunguliwa au kutolewa akishahifadhiwa.
Kwani mtu akifa pale akishazikwa na imebaki hadi mifupa, anawezaje tena kuja kukuna? Au hizo ni mambo za ulimwengu mwingine huko.
Sasa ndio hivyo akafa na au kwa yani yeye shehe mwenyewe anajua mambo yake. Basi mimi nikaongea pale kama ambavyo nilivyo, nikaambiwa nimpe zawadi. Wakawa wanasema vitu ambavyo watu wanapenda kufanyiwa maiti, perfume hizi wanapenda manukato. Kwa hiyo tuliambiwa toka mchana. Kwa hiyo alivyoenda kule akawa amekuja kuja na manukato haya. Tukawa tumeweka pale, tumemimina kichupa kingine tumekiacha pale, tukawa tumeondoka zetu. Asubuhi tukaamka vizuri, akasema sasa kuanzia kesho mnaweza mkaondoka. Kweli kesho tukawa tumepanda gari, tumerudi.
Kurudi Dar es Salaam.
Tulifika
Kurudi sasa Dar es Salaam.
kurudi Dar es Salaam.
Mlimpatia nini mganga kama zawadi? Yani kama
Yeye alituambia kwamba hali itakavyokuwa sawa mtaona wenyewe mtanipa nini. Sasa tulivyorudi Dar es Salaam tukakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili nikamwambia si yule dokta, kwa sababu yule dokta tayari tulikuwa tuna mawasiliano. Na kipindi hicho cha kurudi Dar es Salaam tukawa tuna ukaribu. Yaani tukawa tuna ukaribu, yani ukaribu zaidi. Ananifanyia follow up, unaendeleaje? Akitoka kazini anakuja.
daktari alijitoa yule daktari, kwa sababu mlikaa kule siku 3 plus ile nyingine mnaofikia ni 4.
Ehe.
Zote hizo akakansel shughuli zake, akakansel kazi ambapo kwa anafanya pale, yote hiyo kwa sababu ya kwenda kutetea maisha yako.
Kila kitu. Ehe. Sasa tulivyotoka pale tukawa tuna ukaribu.
Kama ndugu sasa.
Yaani ule ukaribu, yani ule ukaribu kama mwanamke na mwanaume ukaingilia kwa muda.
Ah, okay, sasa
So tukawa kama tuna kama mahusiano fulani ambako akakuwa kamefikia.
akaja komaa sana.
Akajajulikana sasa kanahusiana na nini by that time.
Lakini turudi kwanza kule, ile situation ambayo umepitia ilikuwa ni ngumu sana. Yani of course ulikuwa umepitia katika hali ambayo si kawaida, yani mpaka hapo ulipofika ni kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu yani.
Sure.
Yani imefikia stage mpaka hiyo masuala ya unatubu, unajua unatubu, unaona kama hapa sasa naenda kukata moto.
Hapa hamna namna.
Ilikuwa mbaya.
Ilitokea.
Pole sana, pole sana.
Asante.
Sawa. Mkarudi Dar es Salaam na daktari ukaribu sasa ukawa very close.
Ehe. Ukaribu ukawa upo very close kwa sababu honestly, yani mimi nilikuwa nasema itakavyokuwa, mimi huyu mtu sitoachana naye. Iwe vipi, kwa sababu amenipambania, yani unajua.
Penda. Alijitoa daktari popote ulipo. Ulipendwa sana huko.
Yani mimi kwa akili yangu ilikuwa it doesn't matter awe kaoa hajaoa, mimi hainihusu. Kwa sababu nimeona yani kwenye maisha yangu huyu mtu ndo alikuwa kama ana hatima ya maisha yangu. Yani ni mtu mmoja ambaye
Cha kwanza amekupa connection na huyo mtaalamu huko.
huyo mtu
Pili akasimamia kila kitu.
akasimamia kila kitu, afu zile care ni mtu ambaye ili
Alikuwa yeye ndo kama vile ndo
yani
anakuwekea mito, anafanya hivi, anafanya hivi. Daktari. Sawa sawa.
kwa hiyo ikawa hivyo.
Hospitali yake ilikuwa hospitali gani ilisema? Tazara.
Alikuwa anafanya hapo Dar Group.
Ah, okay. Daktari. Shukrani sana. Ehe.
Kwa hiyo ikawa yani yeye hakufanya kwa lengo lile. Yani alifanya tu kama ehe, kwa sababu ni ehe, tulivyopelekwa, nilivyoenda pale kitu kilichofanya akawa anapenda kuja kuniona wodini kwangu.
Kwa upendo kama binadamu.
Nilipofika pale hospitali nikaambiwa sijui damu sijui inatakiwa ipate sijui moto kidogo, sijui ifanyeje. Mimi nikawa nawaambia sasa paka ije ipate moto hiyo damu itachelewa, nitakufa hapa kizembe. Sasa nikawa nawaambia achukue pasi, apasi shuka, afu achukue ile damu aweke katikati, itapata joto kwa wepesi. Akaniambia hicho kitu umekijulia wapi? Nikamwambia mimi kukuwekewa damu ni mara kwa mara najua. Kwa hiyo wakawa wamefanya ile swala hivyo. Kwa hiyo akawa ana tabia ya kuniita mgonjwa mkorofi, ndio tulikoanza kujuana hivyo. Basi yeye hakufanya kwa vile. Kwa sometimes mimi kupo namwambia najisikia vibaya, ili mradi aje. Anatoka kazini aje. Kwa sababu ukijua mtu anatoka kazini muda fulani hivi, akiniambia sijui swala la kwamba anaingia night, mimi hicho kitu sikielewi, mimi naumwa kabla ya night, mimi nishaanza kuumwa.
Sawa. Jamani naumwa. Anaye akawa anakuja. Akija sasa anakukuta unaumwa au anakukuta tena ndo
Anakuja ananikuta siumwi, sema akawa yeye akawa kwa sababu kidogo alikuwa ni mtu ambaye nimuelewa.
yeye sasa ndo wako.
Yeye alijua mimi naogopa.
Ila wewe ulikuwa unamvuta.
Ehe, kwa sababu yangu anaona itakuwaje tena hapa.
Akikaa mbali tena.
Ehe, mambo atakuja kwa hayaendi hasi mimi ninavyoishi. Basi ule ukaribu hapa na pale, ile kunifanya nisahau yale matatizo. Sasa tunatoka tunaenda wapi? Sasa mama akawa ndo anabaki nyumbani, kaka amerudi kwenye shughuli zake. Marafiki zangu akina Robi, washikaji wale nyumbani pale walikuwa wanakuja, lazima waje wale. Wasipokuja mchana, labda mimi nipo kazini, nawaambia usiku tumepika, njoeni tule hivyo. Au wenyewe wanatuambia njoo kwa bi mkubwa wangu uje ule, kwa mama yao, yani kwa mama yake Robi, mama yake Vi. Njoo uje ule tumepika hivi hivi na hivi. Sawa.
Mlikuwa mkae mbali sana.
Hatukai mbali kwa mtaa huo. Basi yule mama sasa, mama akawa ananisokomeza. Akawa ananiambia sasa ukifanya uzembe hapa mtu akiondoka tena ukipata matatizo nani atakupeleka kule. Kwa hiyo ikawa iko.
Anakuwa karibu naye.
Ehe. Hata akija pale anaongeongea mama anasogea ili tu tuongee.
Anajiongeza.
Ehe.
Tulikaa muda mrefu.
Mama wa Kenya.
Ehe.
Wakati huo sasa binti yake amesharudi kule.
Amesharudi kule.
Sasa ukwe na wewe ukawa umeisha, ukabaki umama sasa. Anatafuta mkwe reality sasa wa kiume.
Ehe. Sasa tulikaa muda mrefu hajani approach. Hamna nini nini nini, ni zile tu wewe mgonjwa unadeka wewe hivi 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 na hivi. Lakini hajawahi kuniambia sijui nimekupenda wala mimi mwenyewe sijasema. Yaani tunaenda tu
Mkawa mnaumia ndani kwa ndani.
hivyo. Sasa siku zilivyozidi kwenda, yeye sasa mimi nikawa nasema okay. Nikasema ni wiki hii asiposema mimi nitasema. So it was like that.
Maji alifika shingoni.
Ehe, ikawa imefika Alhamisi, Ijumaa nikasema ni Jumapili ikipita mimi nitasema. Mimi ile naandika natuma message na sasa mama akawa ananichatilia sasa. Yaani mama anachukua simu yangu anataka aseme. Mimi nampokonya.
Hey, wewe ulimwambia mama yako hivyo?
Ehe, mama nikamwambia mimi bado hajani approach, ananiambia sasa ujiongeze sasa. Mambo gani ya kusubiri? Wewe usisubiri.
Eti unasubiri nini?
Jiongeze kwanza, wewe sema, hawezi kukataa hivi hivi na. Sasa na mimi nikawa naona atanionaje? Lakini nikasema Jumapili ikifika kama yeye hajani approach mimi nitasema. Sasa ile naandika message nafuta, naandika message nafuta, inatokea watu wanaelewa. Una type type unafuta.
Unaona hii mbona kama mbaya.
Mbona kama mbaya, nafuta. Sasa mama akaniambia go straight to the point. Andika hivi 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 hivi.
Amekusimamia kabisa.
Mimi nilikuwa nimesimama, mama ndo kakaa anaangalia movie. Andika hivi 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 na hivi. Kwanza muitishe, alikuwa kazini, nikamwambia hii tabia sasa itakuwa mbaya. Kila muda unamdanganya mtu unaumwa hivi hivi hivi, nitakuja kuumwa serious tutakosa msaada. Mwache aende kazi. Akaenda kazini akaniambia leo natoka saa 4. Mama akaniambia sasa wewe usiseme nini wala nini, wewe go straight andika hivi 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 na hivi. Nikatype, yani inabaki tu kusend.
Kusendi.
Na ukisha send message ya kawaida hakuna undo.
Hakuna, hakuna.
Imeenda. Nikaona hapana, ngoja niache. Na hapo nyuma tulikuwa tuna chat chat utani kwamba sijaituma message nyingine sasa zikawa zinakuja inabidi uzifungue afu unaacha zile.
Haujaituma?
Utani utani hivi hivi. Sasa ile mimi nataka kutuma message ikawa inafunguka kwenye simu pale juu kwa muda mfupi, lakini nini nimekuzoea kama ametuma hiyo message. Sasa ile yangu ikabidi niifute, nikasema ngoja nisikilize what's next. Kwa kweli message iliyofuata yeye akasema. So it was ikawa imekaa vizuri.
Surprise.
Kwa hiyo
Ukasema na mimi nilikuwa pwani ungechelewa kidogo tu.
sikusema kwa sababu unatakiwa ulinde brand. Mimi sikusema, nikalinda brand kwanza.
Ukalinda brand bwana, ukaona vimba. Ukamsumbua sumbua?
Sikusumbua sana kwa sababu nilikuwa nahofia kwamba asije akagairi. Nikamwambia
Ni siku ile ile au kesho yake au wiki?
Nikamwambia hapana, ngoja kwanza niwaze. Wewe unajua mimi na matatizo hivi. Nilichokuwa nakisema nilikuwa nakimaanisha kwa sababu ilikuwa ni changamoto kuwa na mahusiano kulingana na matatizo ya kiafya na matatizo aliyoyaona, alafu mtu anakuja anakuambia hivi hivi na hivi. Sasa akili nyingine ikawa inasema au kwa sababu kahangaika na mimi sana, kuna kitu anahitaji ili hivi hivi. Lakini nikasema kwa alivyonipigania, hata kama ni mtu anahitaji ni kitu haitafaa, hakuna cha kumpa.
Anahitaji kama kitu kama malipo, haitafaa, haitatosha. Kama kumlipa mzazi haiwezekani
Hakuna, hakuna. Yaani ni kitu ambacho kisingewezekana, no matter ningemlipa hela nyingi kiasi gani kwa wakati ule, isinge make sense.
kabisa.
Yaani hakuna. Mimi nikasema it's okay. Sio sitohesabu mimi ni malipo. Kwa sababu huyu kaka mimi siwezi kumlipa for anything. Kwa ambavyo ameokoa uhai wangu hakuna nitakachoweza kumlipa.
Kwa wewe ukawa wakati anakuambia hivyo vitu, ukawa bado unafikiria negativity na positivity ya hiyo issue.
Ehe. Ya hiyo issue sasa. Sasa mimi ikafika sehemu nikasema yani whatever. Awe ni mtu ambaye labda anahitaji tu tufanye hivi kwa sababu hivi hivi, it's okay. Hakuna kitu kingine kwa sababu hamna namna. Basi mimi nikamwambia sawa. Kama siku tatu mbele nikamwambia it's okay, I'm in. Tunaweza tu au mahusiano yanaweza yakawa sasa serious. Kweli mahusiano yakawa serious. Akawa amenitafutia kazi sehemu nyingine kwa sababu sikuwa na elimu kubwa. Akawa amenitafutia kazi sehemu nyingine, nikawa nafanya kazi. Mama naye akawa amependa kukaa Dar es Salaam. Tulikaa muda mrefu na mama. Kwa hiyo anakuja hivi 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 na hivi.
Wakati mahusiano yenu yanaendelea, ulikuwa unakaa bado nyumbani na mama?
Ya, nilikuwa nakaa na mama. So ya, ananifuata pale anamwambia mama namuiba mtoto kwa dakika 2.
Kwa alikuwa akikufuata nyumbani?
Sasa hivyo.
Na mama naye alikuwa amebless au mahusiano kwa ikawa, afu mama mwenyewe ni msela msela
Ikawa mama mwenyewe kama hivyo ni mchiziboti sana, hana tatizo. So mahusiano akawa anaendaenda, yakawa anaenda anakuwa serious hivi hivi, tunafanya maisha kama kawaida.
sana.
Siku zikaenda bwana.
Mm.
Siku zilivyozidi kwenda ikatokea yule alikuwa anatakiwa akasome. Kwenye plani zake alikuwa ameshapanga kwamba kitakapofika kipindi fulani kipindi fulani nafanyaje? Naenda kusoma.
Mm.
Sasa kile kipindi hakikufika, kabla hakijafika kwenda kusoma, wakatangaza kwamba madaktari ambao wanataka kujiunga na jeshi, nafasi zinafanyaje? Zinatoka. Au watu wa afya ambao wanataka kujiunga na jeshi. Akawa amepata nafasi, ameenda kambini. Amekaa muda mrefu kama miezi 6, hapatikani kwenye simu, hamna message, hamna nini. Na hilo aliniandaa nalo mapema. So
Akakwambia uta
yani tuta mute kidogo about 6 months hivi hivi.
mute kidogo.
For anything will happen, mtafute yule mtu hivi hivi na hivi atakusaidia. So
Kwa kipindi ambacho tulikuwa naye ulikuwa uko sawa kabisa, hakuna shida zozote zilikuwa zikitokea.
niko sawa, sina tatizo la aina yoyote, nilikuwa na
Likitokea tatizo la kihospitali na solve yeye mwenyewe,
yani mpaka hospitali pale ukifika watu hawataki ukae kwenye foleni.
mama lao.
Unapita unahudumiwa hivi hivi hivi, na ile check up ya mara kwa mara kiasi kwamba haikuwa inafikia mpaka damu kuisha. Kwa sababu mtaipima leo, mtagundua ipo kiasi fulani, mtaanza kutumia kama ni dawa, kama ni vyakula vya kuongeza damu. Hivyo yani ile shortage ya damu tena ile papa unapelekwa hospitalini damu iko low, hapana. Kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye yupo sahihi. Kwa kipindi kile cha miezi 6 kile akiwa kule ilikuwa ngumu.
Upweke
Upweke, yani maisha yalibadilika.
na ulimpenda sana.
Hasa kitu ambacho kwa kinatokea, wanawake tuna akili mbovu, maybe na wanaume tuseme, wote sisi tuna matatizo. Tuseme hivyo.
Zungumzia kwa wanawake hapo kwa.
Kwa hiyo wanawake tunakuaga tuna akili ya kuona kwamba hasa ukishauriwa, marafiki sio watu wazuri. Ukishaanza kuona mnakaa sehemu mnajadili kwamba yeye huko aliko unaamini kwamba still atakuwa na wewe, na wewe huku ulipo still unamsubiri hivi hivi na hivi. Kwa upweke ukazidi kama miezi 3. Sasa nikaanza kuona kwamba kwa nini nisiwe na mahusiano mengine kwa ajili ya kunisogeza kufikia yule mtu afanyeje arudi.
Mm.
Nikamshirikisha mama. Mama akaniambia sikushauri. Yaani unaweza ukasema unaanzisha
Yaani ni miezi 3 tu ukashindwa kuvumilia.
na ni kwa sababu ya makelele.
Au ulizoea kudeka wewe?
Yaani changanya na hivyo mazoea, changanya na kwa kipindi kile nilikuwa na marafiki wapya wa kazini kwake, ambao kidogo ni watu ambao wameelimika, ni madaktari, wengine ni manesi, marafiki zake wa mtaani.
Ambao walikuwa pia nao wanakuvizia vizia au mpaka ukapata hilo wazo la kutaka kutafuta mahusiano mengine?
Yaani changanya na kwamba wanaonichatisha wengi ni washikaji zake. Ah, shemu vipi hivi hivi na yuko na yale matani matani. Kama mimi sana mimi nije hivi hivi na hivi, unajua zile. Sasa ikawa nafika sehemu sasa naona kuna kitu nimemisi. Si hakuna mtu wa kuongea naye, sina mtu wa kuchat naye hivi. Kwa muda mwingine nachat na mafriends wake hivi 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 na hivi. Sasa ikafika sehemu nikasema hata kama sio wao, ili mradi niwe na mahusiano na mtu mwingine, kwa sababu huko jeshini kuna mengi, kuna kufa, kuna mtu yeye kurudi akawa hakutaki tena, kuna nini, changanya hizo akili za kijinga jinga. Nikamshirikisha mama, akaniambia hapana, usifanye hivyo kwa sababu mapenzi ni ya ajabu. Unaweza ukaanzisha mahusiano na mtu mwingine, ukampenda yule akarudi ukawa hutaki tena kufanyaje kuwa naye. Kwa hiyo wewe usifanye hicho kitu. Nikamwambia sawa, mimi sitokifanya. Kwa hiyo nikawa mtu akini approach na chat naye, ikishafikia masuala sijui tuonane hivi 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 namkata. Kwa sababu mimi nakuwa namhitaji kwa muda huo, niko idle, nahitaji kuchat, ukinichatisha kukikucha story ya hakuna.
Lakini mambo za kuonana wewe hutaki.
Kwa sababu yani kwa nahofia kwamba huyu kaka ambavyo amenifanyia vitu vingi, ananijali hivi hivi na hivi, afu ikaja ikatokea kweli nikawa na mtu mwingine mpaka ikafikia sehemu namwambia sikuhitaji, atajisikia vibaya. Na yaani Mungu atanifanyia kitu ambacho sio kizuri, so nilikuwa nahofia.
Mm.
Miezi ikaenda, akawa amerudi, akawa amehitimu vizuri. Akawa amepangiwa kufanya kazi Lugalo kama sijakosea. Akafanya kazi pale kama miezi mitatu sijui minne kwa ajili ya kungoja kwenda kusoma kozi nyingine. Sasa akiwa pale kuna siku alikuwa wana likizo. Alivyokuwa likizo sasa akawa Marafiki zake walikuwa wanataka kumfanyia kitu cha tofauti kwa sababu kaenda kule kafanikiwa karudi salama, sasa hivi ni mjeshi. Kwa hiyo wakawa wanataka daktari.
Ni mjeshi na ni daktari.
Kwa hiyo wakataka kumfanyia kitu cha tofauti. Wakaandaa trip kwamba tunaenda wapi, tunaenda Dodoma ku have a good time hivi hivi na hivi. Tukasema basi sawa. Nikamwambia ma, kuna tunaenda Dodoma one time, kuna hivi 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 na hivi. Sasa mama naye alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana na mwenye nyumba wangu yule mwenye nyumba.
Ni yule yule mzee.
Ehe, wakawa na urafiki sana, yani wanapenda sana kuangalia mapicha ya Kihindi. Yaani mama unamkuta yupo ndani kwa sababu tulirudi kwenye ile nyumba tulivyoondoka kwa sababu ile kashikashi tulikuja tukarudi. Kwa hiyo unamkuta mama yuko ndani, yupo kwa baba mwenye nyumba.
Yule babu mwenye nyumba hakuwa na mke.
Alikuwa na mke, lakini mke wake sasa na mama wameachana. Mama alikuwa mtu mzima sana. Yule baba alikuwa ameoa mdada tuseme. Kwa hiyo ehe, mama anaenda ndani kwao wanaangalia TV hivi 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 na hivi, wanafuatilia wote kwa sababu yule mke wa mwenye nyumba ni mtu wa kutoka.
Kwa kopa wajali
Anaenda kwenye shughuli zake hivi hivi. Kwa hiyo mwenye nyumba, mwanae na mama ndo wanafuatilia kipengele kimoja ya matamthilia ya Kihindi haya. So mama hakuwa mpweke, ule mtoto wa mwenye nyumba wa kike ndo alikuwa analala naye. Tukaenda kweli, tukasafiri tukaenda Dodoma. Na waliniambia mimi nimconvince, nimwambie twende tuka have a good time Dodoma. Kuna sehemu.
na mama.
Na huyu alokwepo mtu wangu.
Daktari
Sasa yeye hakujua kama wenzia wameenda kwa sababu kwapo walienda marafiki zake watatu na wakike walikuwa kama wanne hivi. Kwa hiyo ilikuwa timu kubwa. Tukawa tumepanga twende Dodoma, tumconvince twende Dodoma. Kweli sisi tukasafiri akijua yupo na mimi tu hivi, tukafika sehemu tukashukia hotelini, akafanya malipo tukakaa. Tumeingia sasa ndani kile chumba ambacho tumeingia sasa ndo watu wanagonga mlangoni, surprise, ndo wanatokea wale wote. Tumekuja na nyinyi hivi hivi vile tu have to party hivi hivi na hivi, twendeni mjini. Tukawa tumetoka pale, tumeingia kwenye gari, tumeshuka mjini. Tukawa tumeenda club. Tumefika fika kule sasa, mimi ni vitu ambavyo sivipendelei sana, lakini inapokuja kwenye kesi ya kumfurahisha mtu, kufanya kitu kwa ajili ya rafiki yenu ni nini, unaenda. Tukawa tumeenda pale, tumepata muda mzuri, tumemaliza, tumerudi, tumelala. Kesho yake alipigiwa simu wanahitajika. Sijui nini kilitokea, kama amepigiwa simu wanahitajika.
anahitajika Dar es Salaam au anahitajika
Anahitajika Dar es Salaam Lugalo kule.
kambini?
Ehe. Sijui ni nini kilitokea, sikumbuki, kwa sababu alikuwa analikizo na sisi alishatuambia kwamba umesema kwamba upo likizo, afu ghafla umepigiwa simu unahitajika. Mimi design fulani hivi nilikasirika, ilinitoa kwenye mwili kwa sababu si kitu ambacho tulikiexpect. Akaondoka, akasema sasa kama kweli mmenikunjulia mimi nafsi, nyie endeleeni kufurahi hapa, mimi nafanyaje? Naondoka. Kweli akaamka asubuhi alipanda gari kama la saa 6 la saa 7 kuja Dar. Sisi tukabaki pale siku ya kwanza ile, tukawa tumetoka tumeenda kula. Sasa kwenye kwenda kula pale, mimi kuna muda tukawa tunakaa tumekula kula tumekunywa, mimi kuna muda niliamka nikawa nimetoka. Nikaja nikaendelea kufanyaje, kunywa na kula. Kuna vitu tulibakisha bakisha pale, mimi nikamwambia wale wadada, bwana mimi vya vitu vya kula kula mtanisamee, siachagi, mimi navibeba vitaenda kulika hata usiku wa manane. Tukabeba vile vyakula tukawa tumefika, kila mtu ameingia chumbani kwake. Kwa sababu wale watatu kama walikuwa wana date. Ule mmoja naye ndo alikuwa kama hana mpenzi. Kwa akawa amekuja chumbani kwangu. Basi tumepiga piga story, mimi nikawa naanza kujisikia vibaya kama tumbo linaniuma sana, afu ghafla. Yaani kutoka huo muda ambao tulitoka kula mpaka kufika pale dakika 30 zilikuwa hazijaisha. Yaani kama tulimaliza tu kula pale tukabeba vitu tukawa tunaelekea kwenye nini? Kwenye gari kwa ajili ya kurudi pale. Na sio mbali. Tulienda, nikawa nawaambia kwamba mimi kuna rafiki yangu mmoja ananiambia anafanya kazi baa moja inaitwa Cape Town Dodoma stand pale. Twendeni. Tukawa tumeenda pale tumekula, nikawa nimenyanyuka kidogo. Kwa hiyo tulivyorudi tukarudi tu hoteli. Sasa nikawa nashangaa tumbo linauma ghafla, afu linauma kwa nguvu, yani linauma sana, maumivu makali. Mimi nikawa nimechukua simu nikawa nimempigia, nikamwambia, nikampigia jamaa nikamwambia, tumbo linaniuma hivi hivi na hivi. Akaniambia ulikula vitu vikavu vikavu zile, unajua madaktari zile kiake zao.
Sasa ninavyoendelea kuongea tumbo nilinauma vibaya sana. Tumbo lilivyoanza kuuma nikawa kama naanza kama mdomoni kuna jaa povu. Sasa yule akabidi amke akawagongea wenzie, huyu kama kuna povu linamtoka. Sasa wale madaktari wakasema kama anatoka povu maana yake amekula nini? Sumu. Taratibu za kuanza pale kuondoka. Sasa na pale hotelini pale tuliposhukia sio sehemu ambako tulikula. Kwa hiyo hali ikawa ipo mbaya, ipo mbaya, ipo mbaya.